Acha hizo drama.
Kaizer Pai.
Kaizer Pai, acha hizo drama mzee.
Yeah.
Acha hizo drama, punguza kulalamika, dunia haitaki watia huruma.
Kweli.
Yaani naomba uisikilize na uielewe vizuri sana. Yaani usikilize mara mbili mbili brother. Dunia haitaki watia huruma. Dunia inataka wanaume wafanya maamuzi. Codex, tuko vizuri huko?
Tuko sawa kabisa, tuko sawa mapema.
Dunia haitaki watia huruma, dunia inataka watu wafanya maamuzi. Kaizer, we kama umedhulumiwa kweli na Juma Jux, nenda mahakamani, mpeleke jamaa mahakamani, malizaneni naye mahakamani. Na kama jamaa unajua kabisa hauna vielelezo vya kisheria ambavyo unamlaumu Juma Jux, basi hiyo sisi tuihesabie kama kiki imetosha.
Yeah.
Toa ngoma watu wa kusapoti. Mwisho wa mambo yote tunapaswa kusikiliza mziki mzuri.
Yeah. Kweli.
Ukishaitafuta huruma ya Watanzania, kinachofuata toa kazi watu wa kusapoti.
Yeah.
Ndio kilichotokea kwa mtu kama Mdogo Sergeant na ndugu yake Dogo Pattern.
Yeah.
Dogo Pattern akaondoka, Sergeant alikuwa anaonea huruma, katoa ngoma na Chino, hii hapa imeondoka.
Lakini umeona kitu sasa hivi mzee wangu. Sergeant na watu wanampokea. Nimependa kinachoendelea sasa hivi. Yeah.
Obvious ndio hiyo sasa kwamba bwana achia kazi watu wa kusapoti.
Kweli.
Mimi nimemsikiliza vizuri sana bwana Kaizer malalamiko yake. Nilichokigundua ni kuwa Kaizer anaongea nadharia.
Yeah.
Hakuna vielelezo vya kisheria effectively ambavyo atavionyesha Jux kamdhulumu haki zake, haki miliki za ngoma zake ambazo amemwandikia kama Uzuri na zingine ambazo alimention.
Yeah. Kweli.
Sasa hiyo baada ya wewe kulipwa milioni 400 ambayo unaitaka, Jux akichoka kuvumilia anakufunga kwa sababu atahitaji pesa ambayo wewe unaweza usiwe nayo ya kumchafua kwenye sanaa yake.
Yeah. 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 Defamation.
Kwa sababu unachofanya wewe ni defamation kama hujawahi kuambiwa. Na kesi za defamation brother hazinaga viwango vya malipo.
Ah, utoke.
Yule mlalamikaji yeye ndo anachagua alipwe nini.
Yeah. Sana, sana. Sana.
Kwa hiyo unafungwa brother, na sasa hivi unasema mwenyewe unalalamika hauna pesa. Utaishia jela brother. Brand za watu wamezijenga muda mrefu.
Yeah.
Ndo tujifunze. Yani wewe hiyo tumia kama somo, like huwezi kufanya kazi na msanii mpaka msainishane mikataba. Alikuja Jay Melody akalalamika kuhusu kumwandikia ngoma Nandy kipindi kile.
Yeah.
Nandy hakuwa anampa chochote na ngoma nyingi amefanya yeye.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku Jay Melody akamwacha. Alichofanya Jay Melody ni kuingia studio kutoa ngoma, Watanzania wamempokea. Sasa hivi Jay Melody huyu hapa ni superstar, yupo kwenye A-list artist tunawazungumza kila siku Bongo.
Definitely.
Sasa wewe kutwa kucha kazi yako kulalamika, kuzungumza kuhusu Juma Jux, which is ni ngumu kupata hata shilingi 100 kwa sababu hakuna vielelezo vya kimaandishi. Tulizungumza juzi kuhusu maproducer, at least wao wana sign tune ambazo zinawaelezea. Wewe mwandishi, sehemu gani ambayo itakuonyesha kwamba hii ngoma bwana sehemu hiyo ameimba? Kwa sababu wasanii hawasemi hii ngoma imeandikwa na bwana Kaizer Pai, haipo hiyo.
Yeah. Hakuna.
Watakutaja tu Kaizer Pai. Sasa akishakutaja mtu haina maana kwamba ukitajwa kwenye ngoma wewe ndo mwandishi wa hiyo ngoma, obvious.
Yeah. Yeah.
So lazima awe makini, anaweza akajikuta yeye ndo analipishwa pesa nyingi zaidi kuliko hizi ambazo yeye anazidai. Umelala njaa studio na nini. Of course kila mmoja, game yetu inafahamika, kila mtu alipitia shida, changamoto kufikia malengo. Jux alichofanya kwako, mimi naweza nikasema kwamba ilipaswa hata mshukuru mpaka hapa alipomfikisha. Kwa sababu kuwa karibu tu na Jux, kuwa karibu tu na wasanii ambao umeona future yao imekuwa bright, ni promo tosha hiyo.
Yeah.
Unataka kitu gani?
Hakika.
Kuna mtu anaitafuta hiyo nafasi ya kuwa karibu na huyo mtu, hata kama ulikuwa umeanza naye by that time.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu mimi I'm pretty sure alikuwa anahitaji kuwa karibu na Jux na hakupata hiyo nafasi. Kwa hiyo uliyopata nafasi ifanyie kazi, itumie vizuri.
Yeah. Yeah.
Tuache kulalamika lalamika, wanaume walilii hivyo brother.
Tuache kutia huruma.
Obvious brother.
Bana, siku moja nilipokuja kwenye msiri na wana hapa, nikapiga naye story kidogo. Na haya ni moja kati ya kitu alichokijibu. Unaweza kusikiliza hii kidogo, afu ukapata idea fulani.
Sawa. Sawa.
Na ndugu yangu hapa, nataka kufahamu mzee wangu.
Naam, naam.
Baada ya yote sasa tulioandika, tulioshare, kila mtu amechukua kwa upande wake, wa positive, wa negative, kila mtu namna ambavyo amechukulia.
Kabisa.
Sasa nini hasa ambacho tunakihitaji?
Support ya Watanzania. Ndio maana nimesema kazi zinakuja. Yaani nitakapokuwa naweka kazi, please guys, ni supportini.
Yeah.
Yeah.
Ili niweze kujikwamua kutoka kwenye haya maisha ambayo niko nayo, nisimpigie mtu kelele kwamba kuna kitu changu ulikuwa nacho afu hujafanya hivi. Unajua haya yote yanatokana maisha magumu bro. Yaani haya yote yanatokana ni maisha umaskini, maisha ni magumu bro, asikwambie mtu.
Nakuelewa sasa.
Hapo eti unaona ni
Hapo mwanao anaenda malenji mara kaenda kufanya sherehe huko.
alafu unaona unaona brother ndo kaoa ndoa sita hivi.
Hata mimi mwenyewe
Mbona kikubwa sana afu brother mbona kama mimi umeniacha huko. Oya, inauma sana mwanangu, asikwambie mtu yani.
mimi namuelewa Kaizer, unajua.
Yaani oya bro.
Haja umepata kitu hapo?
Sasa umeona, mwisho wa siku wanahitaji support.
Yeah.
Unahitaji support ambayo hufanyi mziki, watu wanakusupport vipi?
Fanya. Alijibu vizuri sana hili swali.
Yaani mimi nikupongeza na wewe, swali lilikuwa zuri sana kiukweli mzee, kwamba bwana, mwisho wa siku hivi vitu vyote hivi ambavyo vinaendelea, wewe unataka nini?
Yeah. Yeah. Nini tunakitaka? Yeah. Yeah.